Inakuwaje mzee?
Fresh mzee.
Vizuri?
Nipo vizuri sana.
Umepoa sana.
Bie kabisa, bie kabisa.
Poa mno.
Ah, hatuboi, hatuboi. Yaani katika kitu leo nimefurahia Chamazi. Wengi hapo unaona wamefurahia magoli 5, lakini mimi basi furaha yangu ni tofauti kabisa. Unajua leo nimewahi kuja Chamazi. Nimekaa upande ule kule karibu na chooni kwenye scoreboard inayotangaza matokeo. Nikawa naibia jicho hivi naangalia yale mazoezi wanaofanya Azam. Watafungwa zaidi ya goli 5 tarehe 17.
Kule nyuma kule.
Wafanya mazoezi ya kipumbavu sana, mazoezi ya kawaida sana. Yaani katika kitu kilichonifurahisha leo ukiacha hizi 5, mazoezi wanaofanya Azam. Wanaenda kutana na Okra Magic anavyokimbia vile. Mazoezi wanaofanya, yani angekuwa mtaalamu ambaye anajua kutrain na timu ya mpira wa miguu, akawaangalia. Kwa kweli wana train kawaida sana. Wakutana na huyu Aziz Ki ninayemjua mimi, wataishi. Waswahili wanasemaga uwanja wa mazoezi unatakiwa utoe damu nyingi ili ukienda kwenye vita umwage jasho jingi. Azam wanaanza kumwaga jasho mazoezini, damu wanakuja kuzitoa kiwanjani.
Wewe umekaa pale umeshika kichwa mwasikitikia we.
Yaani ni kabla ya mechi kuanza mimi nilikuwa na furaha tayari, maana nikiwaangalia they are not serious. Unajua Gamondi ana kimsemo chake, they play like training. Sasa Azam ni vice versa ya hiyo kauli ya Gamondi.
Okay. Bwana, kwenye mchezo wa leo nani ambaye amekuvutia zaidi?
Leo kwa kweli alionivutia zaidi nadhani Augustine Okra, ukiacha kucheza kwenye hizi mechi 3 mpaka 4 vizuri, nilikuwa nahitaji goli ambalo litamfanya aseto akili yake vizuri, awe mzuri kwenye kumalizia nafasi, kwenye kutoa assist. Kwa hiyo lile goli alilofunga nadhani litamuongezea confidence kubwa. Azizi kila siku amekuwa akifanya kitu bora. Leo ametoa hat-trick ya assist, sio jambo dogo. Pengine mchezaji ambaye wa level kama za Azizi, mchezaji ambaye ana magoli 11, 12, akiwaangalia mtu kama Waziri Junior ana 11, Feisal ana 12, angekuwa na pressure ya kutafuta magoli ili akaongoze, lakini Azizi akili yake imeseto, anatafuta kwanza mazingira ya timu kushinda kabla ya yeye kuandikisha namba nzuri. Ndio maana unaona ile moment ameongea na Muda, ukipata mpira using'ang'anie kupiga, sometimes simu haziti. Pengine leo Muda asingefunga kama sio kutulizwa na Aziz Ki. Baadaye unaona mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa, anakuja anamuassist Muda, na Muda kwa kuwa amekomaa akwenda kupiga simu, alimfuata kwanza kaka yake Stephane Aziz Ki akamwambia nilikosea, nashukuru kwa kunirekebisha na nimefunga goli na nimeendelea kuongeza magoli yangu pale kwenye namba za upachika magoli. Kwa hiyo nadhani Azizi ni mchezaji bora bora ambaye hazihitaji hizi mic kumsifia, anaonyesha kiwanjani. Nadhani tuanze kuweka credit kwa wachezaji ambaye wana perform. Mtu kama Nixon Clement Kibabage kiwango kizuri, mtu kama Augustine Okra amecheza vizuri. Karibu wachezaji wote wa pale nyuma wamecheza vizuri. Mtu kama Baka, sio kwamba EF walikuwa hawataki kufunga magoli, ila walikuwa wanakutana na solid compacted defenders. Mtu kama Dickson Job, mtu kama Ibrahim Bacca wanazuia. Ukiacha hao wawili, Diarra goalkeeper wao ni mtu ambaye alikuwa anakuja, anaweka umakini, anazuia. Na pengine ile EF ambayo ilitufunga magoli 2-1 kule Mbarali, ingekuwa leo wangeweza kufungwa hata magoli 10, kwa sababu wachezaji wa Yanga unajua walikuwa wameingia na hasira sana. Diarra anamwangalia hivi, yuko wapi Lenu Kisu? Yuko wapi Never Tigere? Kina Pacome walikuwa wanamtafuta, yuko wapi Fikirini Mapara golini? Kwa kama hii ni EF ambayo mnaamini imesajili wachezaji wazuri, imefungwa magoli 5, kisasi pengine kingelipwa na magoli 10 kama wangekuwa wale EF wa kule Highland Estate. Na EF wanahangaika hangaika kama Simba. Kurukaruka kwa Marage ndio kuiva kwake. Wametoka Azam Complex Chamazi, wameenda si Jamhuri. EF naye ametoka kwenye mashamba ya mipunga kule Highland Estate. Saizi yuko Singida, wanahangaika hangaika. Unajua ukiwa unahangaika hangaika akili zisiposeto utafungwa sana.
Okay. Bwana, nafasi ya ushambuliaji ni kama mnamhitaji Prince Dube.
Sasa wewe ndio kwa maoni yako na mtazamo wako unamuona mtu kama Prince Dube. Lakini Yanga sio kwamba sisi tuna shida ya magoli. Kama timu inafunga magoli zaidi ya 5 kwenye mechi zaidi ya 5, uwe mshambuliaji unamwaza nini? Kuna Barcelona ambayo ilikuwa ya kina Xavi, Iniesta na Lionel Messi, wakamleta mpaka Fabregas, lakini wakawa wanafunga viungo. Kama malengo mama ya timu yanatimia, hayo mengine ni baadaye ya kujazilishia. Assume Stephane Aziz Ki akimaliza msimu ni top score, si tunasema ni kiungo, kamaliza top score, timu imechukua ubingwa. Malengo yote ya timu yanakuwa yametimia. Kwa nadhani kabla ya kuangalia nani mfungaji, tuangalie kwanza timu ya Yanga inapata nini, wachezaji mmoja mmoja wa Yanga wanapata nini. Hilo swala lako la striker linaweza likakupa kigugumizi. Alikuwa mtu kama Hafiz Ota Konikoni, saizi amekuja Joseph Guede, lakini bado magoli yanapatikana. Kwa nadhani sio swali mama la kuuliza zaidi ya kuwapongeza Yanga kwa kushinda na timu nyingine kuzionea huruma. Mtu kama Duke Abuya anavyowatesa timu nyingine alivyokuwa anateseka leo, mtu kama Morris Takei alivyokuwa anateseka leo, ndio nyinyi mnatakiwa hizi mic muanze kuwaongelea, kuwatia huruma. Kutafuta Yanga kwa nini hawafungi magoli ma striker ni kujidanganya tu. Waswahili wakukosea kusema mbaazi kukosa maua usingizia jua. Mmeiona Yanga imeshinda magoli 5, mmetafuta kaengo kengine cha kuangalia washambuliaji hawafungi. Kwa hiyo nadhani tuwape pongezi Yanga kabla ya kuangalia vingine.